Bwana mimi ni tajiri bwana.
Wewe tajiri wa nini?
Mimi kule Mjita nina mashamba.
Eh?
Alafu Mtingo nina mashamba bwana.
Eh?
Alafu nina ng'ombe, nina mbuzi, nina kondoo, kuku na bata mzinga.
Eh?
Alafu bwana, mimi nina miungu inayonisaidia.
Eh? Eh?
Angalia. Tunaiona?
Nimeona. Mzee Njogope, unafikiri wewe ni tajiri?
Mimi ni tajiri bwana.
Huwa sio tajiri wa mashamba bwana, tajiri ni mimi bwana. Eh? Mimi bwana, kule Kibaoni majumba, nina majumba 4. Unyankindi majumba 3. Sabasaba nina magorofa haya 5. Pesa kwangu si tatizo. Eh? Mimi nina pesa nyingi bwana. Angalia. Hii ni mali yangu yote. Eh? Angalia bwana.
Ah, wewe huniwezi bwana.
Mimi nina magari mengi, nina mabasi mengi.
Wewe
Magari ya kubeba mizigo mengi.
huniwezi bwana wewe. Wewe uchuta hawa.
Mimi ndio tajiri bwana.
Jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu.
Kwa kutokuzishika amri zake na hukumu zake, sheria zake Bwana, jihadhari usimsahau. Utakapojenga nyumba nzuri sana, ng'ombe na kondoo wakiongezeka, fedha na dhahabu ikiongezeka kwako, mali yako yote ikiongezeka, moyo wako usiinuke ukamsahau Mungu wako. Yote ni mali yake Bwana, umepata kwa neema yake.
Utakapo ipata mali hiyo, ndugu, na kusihi,
Umkumbuke Bwana Mungu wako aliyekuumba, ndiye yeye akupaye utajiri, uweza na akili. Utakapojenga nyumba nzuri sana, ng'ombe na kondoo wakiongezeka, fedha na dhahabu ikiongezeka kwako, mali yako yote ikiongezeka, moyo wako usiinuke ukamsahau Mungu wako. Yote ni mali yake Bwana, umepata kwa neema yake.
itakuwa siku ukishamsahau Mungu wako.
Ukajitafutia njia zako na miungu yako, ukaitumikia, ndipo Bwana atakuangamiza. Utakapojenga nyumba nzuri sana, ng'ombe na kondoo wakiongezeka, fedha na dhahabu ikiongezeka kwako, mali yako yote ikiongezeka, moyo wako usiinuke ukamsahau Mungu wako. Yote Ni mali yake Bwana.